Mpaka hapo, karibu.
Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Jimbo la Hai, Usharika wa Nronga. Risala ya Usharika wa Nronga kwa uzinduzi wa nyumba ya ibada ya watoto Nkomakisaria leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka wa Bwana wa 2025. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Fredrick Onael Shoo, mkuu wa Dayosisi ya Kaskazini. Mheshimiwa mkuu wa pili wa jimbo la Hai, mkuu wa pili wa jimbo la Kilimanjaro Mashariki, mchungaji kiongozi wa usharika wa Nronga Arnold Swai, wapendwa wachungaji wote mliofika, wainjilisti, wageni na washirika wote wa Nronga, Bwana Yesu asifiwe. Awali ya mambo yote, tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo yatafanyika matendo ya kiibada ya uzinduzi wa jengo hili la Nkomakisaria. Pili, tuna kushukuru kipekee Mheshimiwa Baba Askofu kwa kutenga siku hii kwa ajili yetu sisi wana Nronga, ingawa tunajua kwa hakika kwamba ratiba yako ina mambo mengi. Uongozi wa usharika na washirika wote kwa moyo wa ukunjufu tunasema karibu sana Mheshimiwa Baba Askofu. Kutokana na senta ya usharika kuwa mbali na mitaa yake ya pembezoni, ilionekana kuna umuhimu wa kuwa na nyumba ya ibada ya watoto ili kupunguza umbali wa watoto kwenda kuabudu. Jambo hili lilipata msukumo pia kutokana na kaka au dada kulazimika kumbeba mdogo wake umbali mrefu, jambo ambalo lilimpa uchovu, na wakati mwingine wale walio wadogo walilazimika kubaki nyumbani, jambo ambalo liliwapunja kupata neno la Mungu na kukua kiroho, jambo ambalo ni kinyume kabisa na neno la Mungu kama tusomavyo katika Mathayo 19 mstari wa 14 na Luka 18:16 juu ya kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu msiwazuie. Kwa kuona uzito wa jambo hili, wakaona hawana budi, washirika wakaona hawana budi kujenga nyumba ya ibada kwa ajili ya watoto ili waweze kufundishwa neno la Mungu na kuzidi kukua kiroho. Kutokana na usharika kutokuwa na ardhi ya kutosha, waliomba washarika wenye moyo wa kupenda watoe sadaka ya ardhi, yani katika mabano utumishi usiokoma, kwa ajili ya eneo la kujenga jengo hili. Familia ya Mzee Luka Tolelema walijitolea eneo lao kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili ambalo tutaliweka wakfu siku ya leo. Wazo la kwanza ujenzi hapa Nkomakisaria lilipata kasi katika ibada iliyoongozwa na wewe mwenyewe Mheshimiwa Baba Askofu Shoo tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka wa 2022 wakati wa ubatizo wa wajukuu wa Dr. Widimaeli Lema ambaye ndiye alihamasisha kwanza kuweka alama ya mchango siku hiyo hiyo. Michango ya ujenzi wa jengo hili iliendelezwa kwa sadaka za Wakristo, wageni na marafiki kutoka maeneo mbalimbali na washirika walioelekeza sadaka zao na marika yaliyoelekeza sadaka zao za kumbukumbu katika kazi hii. Nyumba ya ibada tutakayoweka wakfu leo imegharimu takriban fedha za Kitanzania milioni 80 pamoja na kazi za mikono kutoka kwa washirika. Usharika unatoa shukrani nyingi na za dhati kwa kila mmoja aliyeona umuhimu wa kuwapa watoto wetu kipaumbele ili wapate nyumba ya ibada. Hapa tuwatambue kipekee rika la Amani la mwaka 1951 walioongeza mabati ya kukamilisha upauzi. Pia rika la Jehovah Nisi la mwaka 1983 na 84 waliotoa shilingi za Kitanzania milioni 8 kwa ajili ya finishing. Lakini rika la Anindumi la mwaka 1985 Waliotoa viti 30 na mikeka yenye thamani ya shilingi 5,920,000, pamoja na familia ya Dr. Widimir Lema ambayo pamoja na michango ya fedha walitoa madirisha yote ya yeye mwenyewe. Dr. alitoa madirisha yote kwa ajili ya nyumba hii ya Bwana, lakini amehamasisha kazi hii hadi ilipokamilika leo. Bila kusahau wachungaji wetu wapendwa na wainjilisti waliopita katika vipindi tofauti tofauti waliofanya kazi kubwa kuanzia ufuatiliaji wa eneo, kuhamasisha michango na kusimamia, wakiwepo Mchungaji Vumilia Ndosa, Mchungaji Margaret Letu, Mchungaji Regium Kimaro, Mchungaji Rogati Swai, Mwinjilisti Donald Lema na Parish Worker Isaria Lema hadi nilipopokea na kumalizia kazi hii leo na inawekwa wakfu. Kazi hii imekamilika kwa sehemu kubwa na tuna maono ya kuendelea kuboresha zaidi ili pawe mahali pazuri. Watoto wetu watajifunza neno la Mungu kila Jumapili na kupata maarifa zaidi ya elimu ya kawaida katika ubora wa juu kwa njia ya kidijitali ili wamjue Mungu wao na wazidi kulipenda kanisa. Washarika waliona pia kwa sababu watoto wetu wanatembea umbali mrefu kwenda kupata elimu ya awali kindergarten iliyoko Maaseni, kitu ambacho kinahatarisha usalama wao kwa sababu ya vyombo vya moto na wakati mwingine watu wenye nia ovu dhidi ya watoto. Basi na wengine ni wadogo sana ambao wanapata shida za afya wakati wa baridi, wakati wa jua kali na hata wakati wa mvua. Hivyo walileta ombi maalum kwa uongozi wa usharika kwamba jengo hili la ibada takalozinduliwa leo litumike pia kama jengo la kujifunzia katikati ya wiki. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Fredrick Onael Shoo, mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa tunakuomba sasa utuzindulie jengo hili la ibada ya watoto. Risala imetayarishwa na Mchungaji Arnold Swai na kusomwa kwako leo na makamu mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Mchungaji Pray Usire.
Makofi na vigelegele hivyo havitoshi, tusitoe ya wivu.
Asante sana mchungaji kwa risala hiyo. Na sasa tuingie moja kwa moja kwenye tendo hili la kuweka wakfu nyumba hii ya ibada pamoja na mafunzo ya watoto wetu. Katika Zaburi ya 127 neno la Bwana linasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao hufanya kazi bure, na Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Basi tusikie neno la Mungu kama litakavyosomwa na wachungaji wachache.
Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Amen.
Nitawaleta hao nao hata mlima mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Amen.
Pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo, maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Amen.
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na uketipo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Amen.
Na tuombe. Tunakutukuza Mungu Mwenyezi, wewe Bwana wa milele na Mungu wa baba zetu na watoto wao. Umetuchagua tuwe taifa lako na warithi wako katika mwanao Yesu Kristo, ambaye ni kichwa cha kanisa na ambaye ameturuhusu tumjengee patakatifu kwa ajili ya utukufu wa jina lake, mahali ambapo watu wako watakusanyika kukutumikia na kukuabudu. Tazama, mbingu na mbingu za mbingu wewe huwezi kuenea, sembuse nyumba hii ambayo watoto wako wameijenga kwa mikono yao. Lakini bado wewe unapenda kukaa kati yetu, na Yesu Kristo mwenyewe ametuahidi akisema, walipo wawili watatu wamekusanyika katika jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Tunakushukuru sana Mungu wetu jinsi ulivyoongoza na kulinda kazi ya jengo hili ikafikia mwisho huu. Tunakuomba sisi wenye mikono isiyotakata uikubali nyumba hii ili ikaitwe kwa jina lako. Tunaomba kipekee kwa ajili ya watoto wetu ambao wewe mwenyewe umetuagiza tuwafundishe njia itakayofaa ambayo itawapa salama katika maisha yao mpaka watakapokuwa wazee, kwa kuwa watakujua wewe pale watakapofundishwa vizuri neno lako. Tunakuomba ee Mungu, umwage Roho Mtakatifu wako juu ya watoto hawa na walimu watakao ingia katika nyumba hii kwa ibada na kwa mafundisho kwa watoto wetu, ili mahali hapa neno lako lihubiriwe kwa uwazi, lihubiriwe kwa usafi, na mafundisho ya kuwajenga watoto hawa kiimani yatatolewa kwa uaminifu. Tunakuomba sana sana, ee Mungu, wewe mwenyewe ukabidhi watoto wetu hawa, ili kati yao ukajiinulie mwenyewe kundi lako litakaloendeleza ufalme wako hapa duniani na hatimaye uwape uzima wa milele. Tunakuomba sasa ukubali nyumba hii ikaitwe kwa jina lako, ewe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi na mimi kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na mamlaka niliyopewa na neno la Mungu nina fungua rasmi nyumba hii na kuiweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa tutaingia pamoja kwa mashangilio pamoja na watoto wetu na wachungaji ambao wameandaliwa tayari.
Ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Na hivyo kwa tendo hili nyumba hii imewekwa wakfu kwa Bwana, kwa kazi yake na kwa ibada yake. Ikabarikiwe nyumba hii, kwamba makelele ya unajisi wa dunia viwe mbali nayo, na usharika pamoja na watoto wetu wote wakapate maficho chini ya kivuli cha mabawa ya Baba Mwenyezi Mungu wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watoto. Basi kwa neema ya Mungu tumefanikiwa au tumeweza kuzindua nyumba hii na kuiweka wakfu, na mahali hapa ndipo mtakapoingia kujifunza neno la Mungu, kumuomba Mungu na pia kupata mafundisho pamoja na kumsifu Mungu kwa nyimbo zenu. Mmefurahi au hamjafurahi? Basi kama mmefurahi sasa, hebu imbeni ule wimbo wenu.
Leo ndiyo siku ile watoto tuliongoja. Askofu kufika kwetu, watoto twafurahia. Uzinduzi jengo letu, watoto twafurahia. Machache yetu twakupa, usharika wetu wa Nronga, Mungu wetu ametupa hali ya hewa nzuri. Wageni wengi wapenda mandhari yetu mazuri. Uzinduzi jengo letu, watoto twafurahia. Usharika ni Nronga, tupo watoto wengi, watoto wote hao, twapenda neno la Mungu. Twawashukuru wazazi kutujali watoto, uzinduzi jengo letu, watoto twafurahia. Askofu wetu mpendwa, twapenda neno la Mungu, twaenda habari njema, kwa furaha Jumamosi. Walimu wetu wafundisha kwa bidii bila kukosa, uzinduzi jengo letu, watoto twafurahia. Usharika wetu wa Nronga, vituo vya Sunday vitatu, kimoja hiki hapa, Kishu na Maseni. Walimu wajitahidi, jua hata na mvua, uzinduzi jengo letu, watoto twafurahia. Kuzindua jengo letu, ni tukio kubwa kwetu, walimu pamoja nasi, tulisubiri kwa hamu. Mungu wetu pamoja nasi, katuandalia siku, uzinduzi jengo letu, watoto twafurahia. Wazazi walezi wetu.
Vizuri sana.
Shairi lao hilo, na wamesema wanafurahi, wanashukuru, wanamtukuza Mungu, wanawashukuru pia wazazi ambao wamewaandalia mahali hapo. Basi tuungane na watoto wetu hawa kuonyesha furaha yao hiyo,